Moja, kumuuliza mkurugenzi swali linalohusu mgogoro wa msitu wa Lendikinya. Mwenyekiti, unakumbuka kwamba juzi baraza lako lilitembelea kata ya Sepeko kwenye kijiji cha Lendikinya na Rakaria kuangalia uharibifu wa msitu. Lakini ndugu mwenyekiti, baraza lilikuja likajadiliana, wakakubaliana waunde kamati teule ambaye yanaongozwa na mkurugenzi mtendaji akishirikisha wataalamu kutoka mkoani na baadhi ya wajumbe kutoka serikali ya vijiji. Lakini ndugu mwenyekiti, tuliporudi kwa wananchi, kuna taharuki sana kubwa ndani ya wananchi wa kijiji cha Rakaria na Lendikinya. Sababu tuliporudi kule tukaandikiwa barua, wakaandikiwa barua wananchi wale kutoka ofisi ya mheshimiwa mkurugenzi kwamba wamepewa siku 7 waondoke ndani ya msitu ule. Na ndugu mwenyekiti, maisha ya wananchi wa kijiji cha Rakaria na Lendikinya kwenye msitu ule wanaishi sio chini ya wananchi 1000. Sasa kuna taharuki. Walipopewa siku 7 ya kuondoka kwenye msitu, kuna watoto, makubaliano yale ambayo tulienda kutangaza kwa wananchi kwamba wasubiri kamati teule ambayo itakuja kuhakiki mipaka ya msitu na baadaye kuhakikiwa wale ambao wataondoka na ambao watabaki. Makubaliano yale ya waheshimiwa madiwani ya baraza la madiwani yamezaraulika. Kipengele B. Mwenyekiti, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wetu na wewe ndio uliendesha kikao kile, na kule kwa wananchi wa kijiji cha Rakaria na Lendikinya, sasa hivi idara ya maliasili wanaita wananchi moja moja na kuja kusainisha vimemo. Wanaitishwa wananchi moja moja ili waje kuandikishwa vimemo ya kuambiwa kwamba kila mwananchi akiri kosa na kulipa fine kwa mwananchi moja moja. Sasa tunataka maelezo kutoka kwenye kiti chako. Unawaambiaje wananchi wa kijiji cha Rakaria na Lendikinya? Je, waendelee kuishi kwa matumaini yale ya kusubiri ile kamati teule kutoka kwenye baraza lako la madiwani la kwenda kuhakiki misitu ule, au waendelee kuishi kwa taharuki, hawajui hili wala lile?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Mheshimiwa Diwani amenisikia, maswali yake yako kama matatu. Nimeanza na swali la kwanza la ile tathmini iliyoelekezwa na baraza kwamba imefanyika. Tathmini nimesema imeanza kufanyika katika mwaka huu wa fedha 24/25. Mwaka uliopita hatukuweza kuifanya hiyo tathmini, lakini kazi imeanza ya tathmini. Lakini hii ya vimemo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sijaipata rasmi kwamba kuna vimemo vimetoka na sijui, na nasikia kwenye baraza hili, ndio nimeomba afisa ardhi anisaidie kama kweli kuna vimemo vimetoka. Mimi sijasikia na wala sijaviona.
Nakutumia kopi.
Sasa hiyo ni lazima ukubali kwa kujaza, kwa kukiri na kujaza hiyo fomu na kukubali kulipa hicho kiwango ambacho amekufine ama sheria inaelekeza. Kwa nahisi sijaona hiyo fomu, lakini inawezekana ndicho ambacho mheshimiwa diwani anakizungumza. Sasa hiyo inakwenda kinyume na tulichokubaliana hapa.
Kwanza kukubali faini kwa kuvunja sheria ya misitu, alafu mimi dash dash hakuna kitu, kazi dash dash hakuna kitu, nakubali dash dash hamna kitu, tarehe na sasa. Hivi kweli baraza linaweza kufanyia kazi kitu kama hicho?
Labda mwenye.
Yaani ungekuwa ngoja mheshimiwa, ungekuwa umepata ile fomu ambayo amejazishwa mwananchi, si mtu yeyote anaweza kawa na hii fomu eh? Ili yani tuweze kufanyia kazi hii fomu, ni lazima imejazwa au imesainiwa na mkuu wa kitengo hicho. Sababu atakwambia mimi ambaye ameokota njiani. Sasa hii fomu haiwezi kuwa kama nani kidhibitisho chochote jamani. Yaani huwezi kutoa kama ushahidi hapa kwenye baraza hili kwamba mheshimiwa mwenyekiti, hii ifanyie kazi kwa sababu hii ndio fomu aliopewa. Angekuwa amesaini, yaani hata huyo mkuu wa hiyo idara huyo aliotoa hii fomu hata hajasaini, huyo aliopewa hajasaini. Sasa haiwezi kuwa kielelezo. Kiukwa kikanuni, inatakiwa kidhibitisho ambayo kinapelekea kutoa clarification kwenye jambo ambalo halikwenda sahihi.
Ndio nakwambia hii haitoshi kuona kwamba azimio letu limekiukwa, kwa sababu ni karatasi tu ambaye haina kielelezo chochote, hajasaini mkuu wa idara. Kwa hiyo mimi ninachosema mtaalamu hawezi kutuambia, kwa sababu nimemuuliza aliyoko ofisini sijatoa. Wewe hajasainiwa na ule mkuu, kwa sababu ingekuwa imesainiwa inakuwa official document ambaye ingenisaidia mimi kiti kufanya maamuzi, mheshimiwa diwani. Lakini sasa hainipi nafasi, kwa sababu anaweza akasema huyu amepigwa faini ya nani ya mkaa au ameingia msituni na mifugo whatever. Sasa mimi hebu niambie hapa hii ninaonaje kwamba azimio letu halijatekelezwa kwa kuvunja kanuni? Mimi ningesema leo ungekuja hapa labda na taarifa, mkurugenzi ametoa notice, na notice hii unachukua kikao chako cha baraza kilichoketi, una compile na hii taarifa ya mkurugenzi, unasema je, mheshimiwa mwenyekiti, hazikinzani?